Abdallah Muhammad Jumaa Al-Mundhiri, jaji kiongozi wa mashindano haya ya Qur'ani ambayo ni mashindano makubwa kabisa ya Afrika. Leo tulikuwa na press conference au mkutano na waandishi wa habari ambao ni mchanganuo wa kueleza kwa kifupi mashindano ya jana yamekwendaje na vipi tumeyaendesha na mshindi amepatikana vipi na kwa nini watu wakawa na shaka na wengi wakaonekana kama kwamba hawakuridhika na kile ambacho kimetokea. Walillahi alhamdu, baada ya kukaa takriban masaa mawili mazima na kuchambua na kuwaonesha kile kilichotokea na kuondoa ile dhana na shaka waliokuwa nayo, na hasa hasa kwa yule ambaye walidhania kwamba huyu atakuwa kwanza, tukasikiliza aya moja tu, na katika aya ile ile moja tumetoa makosa matatu, na aya zilikuwa nyingi. Sisi tumezungumza aya moja tu, tumeonesha makosa matatu katika aya moja. Sikwambii tungepeleka ya pili, ya tatu mpaka ya nne, makosa ambayo kama tulivyosema awali ni makosa ambayo mtu hagongewi, makosa ya mada, makosa ya ahkami, makosa na nini, alwaqf walibtidaa, yani wapi pa kuanza Qur'ani kusoma, wapi pa kusimama, wapi haparuhusiwi, kiasi cha kuvuta na mambo kama haya. Haya ndio yaliyopelekea yule mtu ambaye watu walidhania kwamba kashinda akawa hakushinda, ingawa kapata maksi nyingi sana katika upande wa sauti, kapata maksi zote katika sauti, kapata maksi zote katika namna ya ada, namna ya presentation, namna ya na akapata maksi zote katika hifdhi. Kasoma vizuri sana, kasoma vizuri sana, kila mtu anakubali. Lakini katika upande wa ahkami kuna makosa ambayo ni ya technical, yanaitwa kwa Kiingereza, makosa ambayo yataka mtu uliotulia mwenye kuelewa elimu hii ya ahkami tajwidi kujua kwamba huyu hapa alipovuta kavuta zaidi na hapa kapunguza, hapa aliposimama ni makosa. Hata ukifungua msahafu kuna alama nisema kwamba hapa usisimame, yeye kasimama. Hapa alipoanza ni makosa. Hapa alipoanza, kama utaanza hapa utakuwa unafanya makosa kwa Qur'ani, unaleta maana iliyokuwa sio. Haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea mshindani yule asipate nafasi ya kwanza, akapitwa na wale wengine ambao wamefanya vizuri zaidi yake. Kwa upande wa ahkami ambao unajumlisha mada, alwaqfu walibtidaa na mengine, vijana wengi wanapohifadhi wanahifadhi kwa kuiga sauti ya msomaji, hafati sheria iliyofanya. Pengine hili ni makosa haya ni makosa ya walimu, hatuwalaumu, lakini tukizungumza kama ni common mistake au ni jambo kosa la watu wengi linapatikana katika upande wa ahkami. Wengi hapo wanapoteleza, hajui mtoto aanze wapi, pumzi zikimalizika anasimama hapo hapo, na akianza anaanza moja kwa moja, na haya ni makosa. Na sisi kila mwaka tukimaliza mashindano tunakaa na baadhi ya walimu na tunaandika notes kuambia, jamani, kijana wako huyu anatakiwa kitu kadha kadha kadha, umrekebishe, kadha kadha, umrekebishe. Hii ndio tija ambayo wanapata walimu, na inshallah baada ya muda hata hili linaweza kuwa likawa haliko vile. Sababu mashindano haya yameanza miaka mingi, na kila mwaka inavyokwenda, kila kipindi kinavyozidi wanapatikana mahufadhi, watu waliohifadhi Qur'ani zaidi. Na Qur'ani ikihifadhiwa kifuani, basi athari yake inaonekana katika suluk, katika maisha, katika tabia za mtu anavyoishi. Na kijana akihifadhi Qur'ani, maana yake ni kwamba moyo wake Qur'ani ni kama msingi. Msingi kuwa mzuri, kile kinachokuja juu yake inakuwa kizuri. Tunao sisi mahafidh Qur'ani ambao sasa hivi ni mawakili, ambao sasa hivi ni wanasheria, ambao sasa hivi wame katika posti nyingi sana katika mambo ya kazi. Hata hapa vile vile yupo. Kwa hiyo kila miaka ikenda, washindani au vijana waliohifadhi Qur'an wanakuwa wengi zaidi, na tunakwenda katika level kubwa zaidi kuliko nchi nyingi za Afrika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kwa jambo kama hili.